Lakini kitu chochote kilichokaa kizuri hakikosi kasoro. Kitu kinokuwa kizuri lazima na kasoro itakuwemo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi katika kusafiri yangu sasa hivi natembelea sana treni. Natoka hapa naingia treni mchana, jioni, usiku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiingia treni la usiku tu unaambiwa uvutaji wa sigara hautakiwi, lakini unywaji wa pombe unanywewa na inakuwa hatari. Sijui hii serikali kama inalitambua hili jambo au vipi, kutuharibia katika safari zetu za treni. Tunapendeza mle tukikaa nyewe vichwa vinatika tu mpaka usingizi unakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pombe mle zimezidi. Mheshimiwa Waziri, unasikia, kaa kitako na wenzio wafanyakazi uambie watulie. Wanywaji wanapiga makelele mle, wanacheza ngoma la hazimo. Mheshimiwa Waziri, hili nimeliona changamoto hii kubwa katika matreni yako yanafanyika. Lakini kwa kweli wenzangu wamezungumza, matreni yanafanya kazi vizuri, matreni ya kisasa na wala hapa Tanzania haijapata kutokea. Yote hayo msimamizi Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine nazungumzia kuhusu ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ndege, ndege zetu hivi sasa hivi hazina matatizo, zinakwenda vizuri, wala yani nitasema hizi ndege hivi sasa hivi kama zinajipangilia, kwa sababu wanaona hivi sasa hivi kuna ushindani wa safari, watu wengi wanakwenda kwenye matreni na huku ndani ya ndege sasa hivi hata zile nauli kidogo zimepungua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hii kudelay ndege. Ndege unaambiwa saa 3 unaondoka, matokeo yake huondoki mpaka saa 5 za usiku. Hili nalo lirekebishwe. Ndio mkasema panapo uzuri hapakosi kasoro. Hiyo ndo kasoro niliyoiona katika ndege hivi sasa hivi. Unaenda safari yako ufike kwa wakati, ufike kwa wakati, unabaki kukaa pale mpaka unachoka. Kwa hiyo inakuja ndege pale saa 5 ndo unaondoka wewe, unaenda zako nyumbani. Hilo ndilo nililoliona. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukae kitako na wenzio wajitahidi hizi ndege zinapotoka hizo safari zije huku kwa wakati, Mheshimiwa Waziri. Lakini suala langu la tatu nalizungumzia kuhusu bandari sasa. Bandari zetu zimesifiwa, hazina wasiwasi. Kuna bandari za nchi kavu, lakini kuna bandari za baharini. Lakini hapa hapa kwenye bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilitoa suala la kuhusu habari ya maboti, na naibu waziri Kihenzila akanambia kuna maboti yatatengenezwa ili kuletwa tuondokane na urasimu wa maboti. Maboti tunatoka nayo Zanzibar kuja nayo huku Dar es Salaam yanajaa sana. Mtiririko wa maboti haupati kutokea. Nalisema hili na wenzangu wanalijua hili limo. Kwa hiyo tunafika pale mbanano, watu hawatulii kwenye maboti, wamesimama. Hata tukifika pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, taabani. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ile boti ambalo waliotaka kutuletea la kuanzia nini bahari ya maziwa mpaka kuja kwenye bahari hii watuletee, itakuwa ya serikali, labda itakuwa afadhali, ile upandaji wetu itakuwa afadhali. Alafu na wale wasimamizi wanaoangalia yale maboti, kwa sababu mimi niliuliza, je, hawa watu wanaoangalia haya maboti hawapo au hawafanyi kazi vizuri? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Kihenzila naibu akanambia hawa watu wapo na hii ndege meli haiwezi kuondoka kama haijaangaliwa, lakini mimi naona si kweli, hawapo. Kwa hiyo tuletewe meli yetu tuje tukatuingie mle kwa usalama na amani ili tuweze kusafiri vizuri. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana waziri, asante sana naibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwatumu Dau Haji. Kabla sijamtaja mchangiaji niliyomtaja mwanzo, tuna wageni ambao wapo muda huu bungeni hapa. Kuna wageni wa waheshimiwa wabunge, wageni wa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ambaye ni waziri wetu wa uchukuzi, au ni wakurugenzi wasaidizi, wakurugenzi Na wakurugenzi wasaidizi na maafisa kutoka Wizara ya Uchukuzi. Karibuni sana wakurugenzi wetu. Tuna